Kata ya Kabuku Ndani niseme ni kata kongwe, ilianzishwa siku nyingi. Na hapo awali hii Kabuku miaka hiyo ya 70 na 65 hadi 70 na kitu, tulikuwa na mwekezaji mmoja akiitwa Karimjee wa Hindi. Na baadaye baada ya mabadiliko ya serikali na utaratibu wa serikali, eneo hilo la Karimjee ambalo lilikuwa linatoka umbali wa kilomita 20, ambako sasa huko Karimjee kwenyewe kumewekwa kambi ya jeshi, lakini maeneo yaliyobaki sasa yalitengenezewa utaratibu wa kiutawala na ndio ikawa inaitwa kata ya Mgambo. Lakini baadaye ndio katika mgawanyiko wa kiutawala kuongeza ufanisi wa utendaji kazi ilitokea kata ya Kabuku Ndani. Lakini hapo awali tulikuwa na kata ya Mgambo yenye vijiji 8, na baadaye kwenye mgawanyiko basi ilibaki kata ya Mgambo vijiji 4 na kata ya Kabuku Ndani vijiji 4. Kwa hiyo utaona kwamba na kata ya Kabuku Ndani ilizaliwa mwaka 2005 kutoka kata ya Mgambo.
Tuko wilayani Handeni mkoani Tanga. Awali ulituambia kuna Kabuku nje au Kabuku ipi?
Hapa tuko wilaya ya Handeni mkoa wa Tanga, na hapa Kabuku tunazo kata mbili. Tunayo kata ya Kabuku Ndani na tunayo kata ya Kabuku. Kwa hiyo Kabuku Ndani ni barabara kuu ya lami inayotoka Segera kwenda Chalinze. Kutoka Segera basi upande wa kushoto ni Kabuku Ndani na upande wa kulia inaitwa Kabuku.
Aha, kwa maana hiyo ulituambia awali kwamba kuna Kabuku ndani na nyingine kata ya Kabuku.
Yeah.
Lakini hili neno Kabuku linasimama kwa tafsiri ipi kwa wana Kabuku?
Kabuku kama Kabuku, kwa wazee wetu wa zamani walikuwa wanaitafsiri kwamba Kabuku ni kitabu kadogo lakini kana mambo mengi makubwa. Kwa hiyo Kabuku unaweza ukapita ukapaona hivi barabarani padogo, lakini Kabuku ni pakubwa na pana mambo makubwa sana. Na ndio maana hata kipindi cha mwaka 2017, 18, 19 tulikuwa na mchakato wa vuguvugu la kugawa halmashauri ya Handeni, kuwa na Handeni mji na Handeni vijijini. Mapendekezo ilikuwa tuweke makao makuu hapa Kabuku kwa sababu ni sehemu ambayo ni Kabuku, lakini kakabuku kaliko enea sifa zote. Kwa hiyo bahati mbaya tu tulizidiwa maarifa, basi ikaenda mkata, lakini kimsingi Kabuku ndio ilikuwa maeneo sahihi sana.
Kwa hiyo haka Kabuku kana mambo mengi.
Kana mambo mengi sana. Kwa hiyo karibuni sana.
Mambo yayo ni yapi basi?
Mambo ya kimaendeleo, kwa sababu Kabuku ina mchanganyiko wa makabila, lakini tunazo taasisi nyingi za serikali.
Ah. Aha.
Tunayo kambi ya jeshi ya kikosi cha 835 KJ, kikosi kikubwa, lakini tunacho chuo cha zimamoto cha taifa ambacho sasa kinaanzishwa, kiko hapa Kabuku kwenye kata ya Kabuku Ndani, kijiji cha Chogo, ambapo awali kulikuwa na kambi ya wakimbizi wale wa Kisomali. Kwa hiyo baada ya kupewa raia pale kimeanzishwa chuo cha taifa cha zimamoto, jeshi la zimamoto na uokoaji. Kwa hiyo utaangalia, ukiangalia, lakini zipo taasisi nyingi za makanisa, za Kiislamu, lakini wawekezaji wakubwa wa mashamba. Kabuku hii inalisha maeneo mengi kwa sababu ina uzalishaji mkubwa wa mazao ya chakula lakini na matunda. Kwa hiyo ukiangalia mambo hayo ni ukiangalia kwa undani unakuta Kabuku bado pana mambo makubwa sana.
Haya, mazao hayo ya chakula ni yapi mazao ambayo mnayalima?
Kabuku tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ardhi yetu bado ina rutuba ya kutosha. Kwa hiyo Kabuku tunalima mahindi ya kutosha, tunalima maharage, tunalima ufuta, tunalima kunde, tunalima choroko kwa upande wa mazao hayo. Lakini bado kwenye matunda maembe ya kisasa na ya kienyeji, lakini machungwa, mboga mboga pia zinapatikana, nyanya na vitu vingine.
Wenyeji wa asili kabisa ni kina nani?
Asili kabisa ya eneo hili la Kabuku ni Wazigua, lakini kwa sasa mchanganyiko umekuwa mkubwa. Kwa hiyo ule mchanganyiko wa makabila wenyewe unatuletea sana maendeleo.
Zungumza na mwana Kabuku na Mtanzania pia.
Kwa wanakabuku ni waombe tuendelee kuwa na mshikamano kwa ajili ya kuleta maendeleo kwenye eneo letu la Kabuku. Kabuku ni moja, lakini Kabuku tunahitaji maendeleo. Kabuku tuna jambo letu. Umoja wetu ndio ushindi katika.